Thumma utiya bilmiraji, kisha ililetwa ngazi, alladhi ta'ruju alayhi arwahu bani adama, ngazi ambayo hupandishwa roho za wanadamu. Falam tara alkhalaiqu, basi hawajapata kuona viumbe, ahsana minhu, ngazi nzuri zaidi ya ngazi hiyo. Lahu mirqatun min fiddatin, ngazi hiyo ina vipandio vya fedha, wa mirqatun min dhahabin, na vipandio vya dhahabu. Wa huwa min jannati alfirdaus, nayo ngazi hiyo inatoka katika pepo ya Firdausi. Munabdadun billu'lu'i, imepambwa kwa lulu. An yaminihi malaikatun, kushoto kuliani kwake kuna malaika. Wa an yasarihi malaikatun, na kushotoni kwake kuna malaika. Fasaida huwa, basi akapanda yeye bwana mtume, wa Jibrilu, na malaika Jibrilu, hata intahaya ila babi min abwabi samai dunya, mpaka wakafika katika mlango miongoni mwa milango ya mbingu ya dunia. Yuqalu lahu babu lhifdhati, unaitwa mlango wa hifadhi. Wa alayhi malakun, na juu ya mlango huo kuna malaika. Yuqalu lahu Ismail, jina lake anaitwa Ismail. Wa huwa sahibu samai dunya, naye ndiyo mlinzi wa mbingu ya dunia. Yaskunu alhawaa, anakaa hewani. Lam yas'ad ila samai qattu, hajapata kukwea kwenda mbinguni hata siku moja. Walam yahbitu ila al-ardi qat, na wala hajapatapo kushuka ardhini hata siku moja. Illa yauma mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa siku aliyokufa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa baina yadayhi 70,000 malakin, na mbeleni mwake malaika huyo kuna malaika 70,000. Maa kulli malakin, pamoja na kila malaika, jundun, analokundi, min malaikatin, miongoni mwa malaika, 70,000 malakin, malaika 70,000. Fastaftaha Jibrilu, basi akabisha hodi Jibrilu, baba samai, katika mlango wa mbingu. Qila, pakaulizwa, man hadha, ni nani wewe? Qala Jibril, akasema ni mimi malaika Jibril. Qila, pakaulizwa tena, wa man ma'aka, na uko pamoja na nani? Qala Muhammadun, akasema niko pamoja na Muhammad. Qila, pakaulizwa tena, waqad ursila ilayhi, je, ameshapewa utume? Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, bu'itha ilayhi, je, ameshapewa utume? Qala na'am, malaika Jibril akasema ndiyo. Qila, pakasemwa, marhaban bihi, karibu naye, wa ahlan, na karibu. Hayahu Allahu, ampe uhai Mwenyezi Mungu, min akhi, ndugu, wa min khalifatin, na kiongozi. Fa ni'mal akhu, basi ndugu mwema, wa ni'mal khalifa, na kiongozi mwema, wa ni'mal maji'u jaa, na ujaji mwema wenye kuja. Fafutiha lahuma, basi wakafunguliwa wao. Falamma khalasa, basi zama walipoingia, fa idha fiha, basi tahamaki humo, Adama alayhi salam, yupo Nabii Adam alayhi salam. Wa huwa abul bashar, naye ndiyo baba wa watu. Kahaiatihi, yupo katika jimbile lake lile lile, yauma khalaqahu Allahu ta'ala, siku aliyomuumba Mwenyezi Mungu mtukufu. Ala suratihi, juu ya sura yake ile ile. Turadu alayhi, zinapitishwa kwake yeye, arwahul anbiyai, roho za manabii, wa dhurriyatihi, na kizazi chake, almu'minina, cha waumini. Fayaqulu, basi anasema, ruhun tayyibatun, roho nzuri, wa nafsun tayyibatun, na nafsi nzuri, ijaluha fi illiyina, ziwekeni peponi. Thumma tu'radu alayhi, kisha zinapitishwa kwake yeye, arwahu dhurriyatihi alkuffari, roho za kizazi chake kiovu. Fayaqulu, basi anasema, ruhun khabithatun, roho mbaya, wa nafsun khabithatun, na nafsi mbaya, ijaluha fi sijin, ziwekeni motoni. Waraa an yaminihi, na akaona kuliani kwake, aswidatun, kuna kundi kubwa, wa baba, na mlango, yakhruju minhu, hutoka katika mlango huo, rihun tayyibatun, harufu nzuri. Wa an shimalihi, na kushotoni kwake, aswidatun, kuna kundi kubwa, wa baba, na mlango, yakhruju minhu, hutoka katika mlango huo, rihun khabithatun, harufu mbaya, muntinatun, yenye kunuka. Fa idha nadhara qibla yaminihi, basi pindi anapotazama upande wa kuliani kwake, dhahika, anacheka, wastabshara, na anafurahi. Wa idha nadhara qibla shimalihi, na pindi anapotazama katika upande wake wa kushoto, hazina, anahuzunika, wabaka, na analia. Fasallama alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam, basi Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamtolea salamu. Faradda alayhi, basi na yeye Nabii Adam akamrejeshia salamu. Thumma qala, kisha akasema, Marhaban bil ibni salih, karibu mtoto mwema, wa nabiyu salih, na nabii mwema. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, basi akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumuuliza Jibril, man hadha ya Jibril, ni nani huyu ewe malaika Jibril? Qala, Jibril akajibu, hadha abuka Adam, huyu ni baba yako Adam. Wa hadhihi al-aswidatu, na kundi hili, nasamu banihi, ni kundi la watoto wake. Qala, anasema fa ahlul yamin, basi watu wa kuliani kwake, minhum, miongoni mwao, ahlul janna, ni watu wa peponi, wa ahlu shimali, na watu wa kushotoni kwake, minhum, miongoni mwao, ahlun nari, ni watu wa motoni. Fa idha nadhara qibala yaminihi, basi pindi anapotazama katika upande wake wa kulia, dhahika, anacheka, wastabshara, na anafurahi. Wa idha nadhara qibala shimalihi, na pindi anapotazama katika upande wake wa kushoto, baka, analia, wa hazina, anahuzunika. Fa hadha albabu alladhi, wa hadha albabu alladhi, na mlango huu ambao an yaminihi, upo kuliani kwake, babul janna, ni mlango wa pepo. Wa idha nadhara, basi pindi anapotazama, man yadkhuluhu, yule anayeingia, min dhurriyatihi, katika kizazi chake, dhahika, anacheka, wastabshara, na anafurahi. Walbabu alladhi, na mlango ambao an shimalihi, upo katika upande wake wa kushoto, babul jahannam, ni mlango wa moto. Idha nadhara, pindi anapotazama, man yadkhuluhu, yule mwenye kuingia, min dhurriyatihi, katika kizazi chake, baka, analia, wa hazna, anahuzunika. Thumma madha hunaihatan, kisha ikapita kitambo kidogo. Fawajada akila riba, basi akawakuta wala riba, wa amwala alyatama, na wenye kula mali za yatima, wazanati, na wazinifu, wa ghairihima, na wasiokuwa wao, ala halatin shani'atin, wakiwa katika hali mbaya, binahwi, kwa mfano ma taqaddama, wa yale walioyatanguliza, wa ashna, na hali mbaya zaidi. Thumma saida ila samai thaniyati, kisha wakakwea kuelekea katika mbingu ya pili. Fastaftaha Jibrilu, basi akabisha hodi malaika Jibrilu. Faqila, basi pakaulizwa, man hadha, ni nani wewe? Qala, malaika Jibrilu akajibu, Jibril, ni mimi Jibril. Qila, pakaulizwa tena, wa mama ma'aka, na upo pamoja na nani? Qala Muhammadun, akasema ni pamoja na Nabii Muhammad. Qila, pakaulizwa, aw qad ursila ilayhi, je, ameshapewa utume? Qala naam, sema ndiyo. Qila, pakasemwa, marhaban bihi, karibu naye, wa ahlan, na karibu. Hayahu Allahu, ampe uhai Mwenyezi Mungu, min akhin, ndugu, wa min khalifatin, na kiongozi. Fa ni'mal akhu, basi ndugu mwema, wa ni'mal khalifatu, na kiongozi mwema, wa ni'mal maji'u jaa, na ujaji mwema wenye kuja. Fafutiha lahuma, basi wakafunguliwa wao. Falamma khalasa, basi zama walipoingia, idh huwa, basi tahamaki yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biibnai khala, yupo kwa ndugu wa madogo wawili, Isa ibn Maryam, ambaye ni Isa ibn Maryam, wa Yahya ibn Zakaria, na Yahya ibn Zakaria. Shabihu ahadihima, anafanana mmoja wao, bisahibihi, na mwinginewe, bithiyabihima, kwa nguo zao, wa sha'rihima, na nywele zao, wa mahuma, na wanalo wao, nafarun, kundi, min qaumihim, la watu wao. Wa idha Isa, basi tahamaki Nabii Isa, jadun, ni mrefu, marbu'un, mwenye umbile la mraba, yamilu ila al-humrati, anaelekea kwenye wekundu, walbayadhi, na weupe, sabtu rasi, mwenye kichwa kikubwa, kaannama, kana kwamba yeye, kharaja min Dimas, ametoka Dimas, ai maana yake hamamin, bafuni. Shibuhuhu, mfanano wake, bi Urwati ibn Mas'ud Thaqafi, unafanana na sahaba Urwa ibn Mas'ud Thaqafi. Fasallama alayhima Nabii sallallahu alayhi wasallam, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawatolea salamu. Faraddu alayhi salam, basi na wenyewe wakamrejeshea salamu. Thumma qala, kisha wakasema, marhaban bil akhi salih, karibu ndugu mwema, wa nabii salih, na mtume mwema. Wa da'wa lahu, na wakamwombea wao, bi khairin, dua ya khair.